Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alquran khalaqa al-insana 'allamahu albayan wassalatu wassalamu ala almabuth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awalan niusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zangu, nafsi zenu ndugu zangu wananchi Waislamu wenzangu mahali popote mliopo duniani. Ama tropiki ama anwani ya mawaidha yetu ya leo, tutazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu katika dunia hii 9% vimnufaisha Muislamu ama mwanadamu na jini. Lengo la kuumba hivi vitu vimnufaishe mwanadamu na jini, kwa sababu hawa ndio ambao wameambiwa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mungu alivyosema katika surati Dharia, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo waje wamwabudu katika dunia. Kwa hiyo vitu vyote hivi mnavyoviona hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu na jini ili anafaike navyo. Sasa mimi mtamshangaa mwanadamu anahangaika usiku na mchana, wakati tayari Mwenyezi Mungu amemuumbia vitu viko chungu mzima. Wakati mwingine vitu hivyo analala navyo, anatembea navyo. Hivi vyote Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu ili asipate tabu katika dunia hii, katika maisha. Lakini mwanadamu mwenyewe hajui hilo, anahangaika akati tayari Mwenyezi Mungu amemuumbia yeye ili apate tanabae, azinduke, aitafute dunia, aishi vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Baqara aya 20, alladhi ja'ala lakumul ardha firashan was-samaa binaan wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Angalia bakora hiyo, angalia aya hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi, Mola ambaye, Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakumul ardhan, amekujalieni hii ardhi hii ambayo sisi tunakajaga tunatembea, firashan, kuwa kama tandiko. Hebu angalia, kupitia katika ardhi tunajenga majumba, tunajenga maviwanda, tunafanya mambo chungu mzima, lakini bado ardhi haiteteleki. Hebu angalia Mwenyezi Mungu, hii ardhi hii ina mambo mengi sana ambayo sisi wanadamu tunaifanya. Wasamaa binaan, Mwenyezi Mungu ametutengenezea mbingu kuwa kama nguzo, kama kuwa jumba. Wa anzala minas samai maan, na akatuteremshia maji kutoka mbinguni. Hebu angalia maji yanapotiririka. Hapa nilipo nimeakalia maji, angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nilipo niko juu ya maji, maji yanatembea, Allahu Akbar. Lakini kuna baadhi ya watu maji haya yanatembea, lakini hawana habari nayo, hawayatumii haya maji. Maji unaweza kuyatumia katika mambo mengi. Maji yanatibika katika mambo mengi kwa mwanadamu kupitia katika mwili wake. Hata akipungukiwa anaambiwa bwana anaumwa, anaambiwa achukue maji. Maji haya pia ni dawa, ukiyasomea mtu anatibika, anapona kupitia katika haya maji. Maji kuna ishara nyingi kupitia katika maji. Maji yanatumika katika umeme. Maji yanatumika katika masuala ya biashara, katika biashara ya mimea, miti mbalimbali. Lakini nani ambaye anayatumia haya maji? Maji yanapita tu, lakini mtu hana habari naye. Lakini Allah anasema wa anzala minas samai ma'an, na ameteremsha kutoka mbinguni maji. Maji haya fa akhraja bihi minas thamarati, haya maji yakaja kutoa kupitia katika haya maji mina thamarati, matunda mbalimbali, mimea. Mtu amepanda mimea yake, amepanda mchungwa wake, amepanda muembe, amepanda mahindi.
Maji yakija ama Mungu akiteremsha maji, ndio ile mimea inachupua, inachomoza. Rizika lakum, hii ni kuwa riziki kwenu nyinyi. Rizika lakum, kuwa riziki kwenu nyinyi, mpate chakula, mpate kuishi. Fala tajalu lillah andadan, lakini yote fala tajalu lillah, msimfanye Mwenyezi Mungu, msimjalie Mwenyezi Mungu andadan, kuwa yeye anawashirika. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wa antum taalamun, na aliyakuwa kwamba nyinyi mnajua kwamba Mwenyezi Mungu ana mshirika. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wananchi, ndugu zangu walimwengu duniani kote ambao mnatuangalia hivi sasa hivi, mada ambayo iko hewani tunazungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia vilivyomo katika ardhi, katika dunia hii, ili anafaike navyo mwanadamu na jini. Sasa umasikini unataka kuwa wapi? Umasikini unahangaika, kila kitu kwa kuwekewa wewe ili baadaye unufaike katika maisha haya ya kidunia. Wewe leo unapata tabu, unalalamika, wewe mwenyewe hujajijua. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Hebu angalia Mungu anauliza, wa fi anfusikum, kama muamini haya hivi nyinyi katika nafsi zenu hamujiangalia, mtazami mmeumbwaje? Labda mashehe wanajitahidi kutoa dalili mbalimbali ili muongoke katika maisha ya kidunia haya. Sasa Mungu anauliza wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi nyinyi hamujioni? Nyinyi mwenyewe hamujiangalii? Yani wewe mwenyewe ni hela, yani wewe ulivyo hapo ni pesa, lakini ujielewe maskini. Yani ulivyo wewe ni mbuni tu, wewe hela, wewe mabilioni ya hela hapo ulipo wewe mwenyewe ni hela, mabilioni ya shilingi wewe mwenyewe. Sasa Mungu anakuuliza wewe, afi anfusikum afala tubsiruna, hivi nyinyi wenyewe hamujioni nafsi zenu, hamujiangalii? Subhanallah. Katika hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiyallahu, katika hadithi aliyopokea Abi Qatada radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake akisema, ru'ya bil hasana, ndoto mzuri, ndoto anayoota mwanadamu siku ni mzuri, min Allah, inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia, hata ile ndoto unayoiota maana yake kwa wewe ni ndoto mzuri, ni maisha kwako. Yaani ukiota ndoto sio kama umeona kitu cha kawaida. Yaani ukiota ndoto bi maana ni maisha. Allah anakuletea ndoto ili ufanikiwe, ujitambue, utafute dunia, utafute maisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arruya bil hasana, ndoto mzuri unayoota wewe min Allah, hiyo ndoto inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha raa ahadukum, mtu yeyote atakapokuwa ameota ma yuhibbu, katika mambo ambayo anayapenda, mambo mazuri, fala yuhadithu bihi illa man yuhibbu, asimuhadithie mtu yeyote isipokuwa yule ambaye anayempenda, anayemkubali, ndio amhadithie hiyo ndoto. Kwa nini Mtume amezungumza hivi? Amezungumza kwa sababu ndoto ina maisha. Ndoto inakupa habari za wakati uliokuwa nao na kuendelea. Kwa hiyo ndoto ni maisha. Kwa hiyo ukimhadithia mtu mshirikina, mtu mbaya, anaweza kukuroga, anaweza kukuregesha nyuma. Kwa hiyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiota ndoto mzuri, mtu asimuhadisie mtu yule ambaye anayempenda, anayemkubali. Mnajimu fulani labda ni shekhe mnajimu, manake katika ndoto kuna watafsiri wakubwa kwenye ndoto. Si kila mtu anayejua kutafsiri ndoto. Kuna manajimu, munajimu ambao wanaweza kutafsiri ndoto. Watafuteni hawa, waambieni wakutafsirieni ndoto zenu ili mpate kuongoka katika maisha yenu. Idha raa ma yakrau, pindi mtu yeyote atakapokuwa ameota yale ambayo yenye kumchukiza, ndoto mbaya mbaya, anakabwa, anadhurumiwa, ndoto mbaya mbaya zile akaota, faliyataawadhu billah minashaitan, anatakiwa ajilinde, ajikinge na shaitan, min sharriha, kutokana na shari zake, wa min shari shaitan, na katika shari za shaitan. Haya ni maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umeota ndoto mbaya, ndoto unakabwa, unalishwa chakula, Unaingizwa kwenye moto, kwenye jahanamu. Ndoto mbaya mbaya, wewe unatakiwa umlani Mwenyezi Mungu. Lakini leo mwanadamu anaota ndoto hizi hana habari, hashughuliki nazo. Yaani ndoto zinamjia kila siku, ndoto kama hizo hana habari wala hatambui, yeye yupo tu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoota ndoto hii anatakiwa amlani shaitani, ajilinde kwa shaitani, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ajilinde kutokana na shari zake na shari za shaitani. Alafu waliyathil thalatha, angalia, na ateme mate mara tatu kwenye kiganja chake cha mkono. Angalia uganga huo, huo ni uganga huo, hiyo ni tiba. Na kwenye mate kuna siri kubwa. Kwenye haya mate mtu akakuweka chini akakuombea dua, kisha baadaye akakutemea mate kwenye kichwa chako. Allahu akbar, wewe kama hujapona sijui. Mate yana siri kubwa, siku tutakuja kuzungumzia umuhimu na ubora wa mate. Mate kuna siri kubwa, sio masala. Mate ni uganga, mate ni tiba, mate ni dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo mwenye kuona ndoto mbaya usiku amelala, Mtume akatoa dawa, waliyatfil thalathan, na ateme mate katika viganja vyake mkono mara tatu, pu pu pu, kisha apanguse katika uso wake, katika mwili wake apanguse. Ile ni tiba, ni dawa. Sasa leo utasema ushirikina, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza. Hii ni hadithi sahihi mutafaqu alaihi, amepokea Imamu Bukhari na Muslim. Katika kiumbe mwingine, katika hadithi ya mwisho, ani Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha sami'tu siyai diqa, mtakaposikia kelele za jogoo, jogoo anawika kokoliko, jogoo anawika, mkamsikia anawika, fasalullah min fadlihi. Allahu akbar, muombeni Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake. Fadhila nini maana yake? Fadhila maana yake dunia. Muombeni Mwenyezi Mungu dunia, yule kaona malaika. Leo mara ngapi majogoo wanawika, mtu hana habari. Tena mtu mwingine amefuga jogoo nyumbani kwake, jogoo anawika lakini habari hana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtakapomumuona jogoo, idha sami'tum siya, mtakaposikia jogoo anawika, fasalu Allah min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, bali muombeni dunia, muombeni maisha. Kwa nini? Fa innaha ra'at malakan, kwani huyo jogoo amemuona malaika, kamuona malaika huyo. Hii ni hadithi ya Mtume. Lakini fa idha sami'tum dahiqa alhimari, mtakaposikia punda anapiga kelele, fataawadhu billah, mjilinde kwa Mwenyezi Mungu, mseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fataawadhu billahi minash shaitani, mjilinde na Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani. Fa innaha ra'ati shaitana, kwani huyo amemuona shaitani. Mutafaqu alaihi, hadithi hii kapokea Imamu Bukhari na Muslim. Ikhwani fillah, leo inatosha. Nimezungumzia vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu katika dunia hivi, katika ulimwengu huu, kwa ajili ya mwanadamu na jini, ili anufaike naye katika maisha haya ya dunia, asipate tabu. Hata hizi simu hizi kamera zote hizi kamuumbia Mwenyezi Mungu mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe anazinduka, anahangaika, anapata tabu, wakati uchumi anao wewe mwenyewe. Uchumi umemzunguka kila kona. Tambuka, jitambue, badilika, badilika, jitambue bwana. Ukisha kujitambua tayari hutoishi kizembe, hutoishi kifukara. Uchumi upo she mwingi tu. Maisha wewe mwenyewe ndio unayaleta, maisha mazuri au mabaya. Ukikaa hujitambui, shida zitakujia mpaka mlangoni mwako, lakini kama utajitambua, shida zitaondoka inshallah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niishie hapa niseme wabillahi tawfiq. Kabla sijatoa hii, basi sijamalizia darasa langu, nitaje namba zangu na nitaje jina langu. Mimi naitwa Sheikh Ramadhan Saidi Suleiman Kumbangulu, Sheikh wa wilaya ya Kisarawe. Naitwa Sheikh Ramadhan Saidi Suleiman Kumbangulu, Shekhe wa wilaya ya Kisarawe. Nambari zangu za simu 0713 62 48 22 au 0683 73 74 14. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.